ورفعت عيني للسماء أرى بها أرى.
Matamshi utakayoyatoa leo yatakaa, yataishi. Hata ukifa watu watakuja kusema hivi, yule fulani alikuwa mbea yule, si lakabu nzuri hiyo. Yule fulani alikuwa anasengenya yule, sio lakabu nzuri hiyo. Yule fulani alikuwa hivi hivi. Umekufa na watakiwa ukifa, Mtume Muhammad anatoa katika hadithi yake, mtu akifa asisemwe kwa mabaya aliyoyafanya, lisemwe hata kama ni jema lake moja tu, hilo hilo, kwamba fulani bwana, mashallah bwana, moja tu. Pale tunaposema kwamba fulani alikuwa, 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 ndio tunazidi kukuangamiza na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutumia midomo yetu vizuri katika njia iliyokuwa sawa sawa. Tuseme vizuri katika yale ambayo kwamba yanafaa kusemwa na yale ambayo hayafai kusemwa tuangalie namna gani ya kuweza kuyafikisha. Waislamu, amsik lisanak, kila mmoja ajitahidi kuuzuia ulimi wake. Ulimi wako utumie sana kwenye kutengeneza, usiutumie sana kwenye kuwa hodari wa kubomoa. Shairi moja asema, kullu katibin sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabta yadahu fala taktub bikaffika khaira shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Maneno yako hivi, sio kusema tu, hata kuandika. Unachokiandika kitaishi. Asema mshairi mmoja huyo, ishi kullu katibin sayafna, kila muandishi atatoweka, atakufa, lakini yatabakia aliyoyaandika kwa mkono wake milele, miaka. Leo watu wanasoma vitabu vya watunzi walioviandika. Kule shule kuna kitabu cha sijui Ngoswe, sijui nani kufanyaje, alishakufa huyo Ngoswe, lakini watu mpaka leo wanapata manufaa na yale aliyoyaandika mtunzi wa kile kitabu. Je, ikiwa umeandika mambo ambayo sio mazuri, elewa kwamba wewe kuondoka kwako, lakini yale matamshi uliyoandika, maneno uliyoandika yataendelea kuwapo. Watu watayaishi yale maneno yako uliyokuwa ukiandika kuyasema. Sasa unapotaka kuandika kutumia mkono wako kitu chochote, basi jambo la msingi andika kile ambacho kwamba kitakufurahisha siku ya Kiyama ukikiona. Sema kile ambacho kitakufurahisha siku ya Kiyama ukikisikia. Waislamu, ipo aya ya kuleta ushahidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ambalo mwanadamu walifanya linahifadhiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Chukua hiyo, ushahidi wa wazi huu. Kila ambacho unakitamka katika maneno, ila pana mbele zake raqibu na atid. Raqib anaandika mema unayoyafanya, Atidu anaandika maovu unayoyafanya. Hawa ni malaika wawili. Hapa ninapoongea nipo nao, wewe unanisikia hapo ulipo upo nao. Malaika hao ni Raqibu na Atidu. Raqibu anakaa kulia kwako, Atidu kushoto kwako. Malaika hao wanaandika unayoyasema na unayoyafanya. Kwa hiyo kama hujitambui au pia huna imani ya kufahamu kwamba eti ni kweli, basi utakuwa umepotoka. Maneno haya hatuyasemi sisi, maneno haya ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ni Qur'ani, wataka kitu gani sasa? Ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio inasema maneno hayo. Kila ambacho kwamba unakitamka kinahifadhiwa, malaika raqibu anakiandika kikiwa ni chema. Kwa hiyo ukisema jambo zuri, jambo la kulingania watu kheri, Mungu anakuwa, malaika hao wanakuandikia, raqibu anakuandikia kwamba fulani kasema jambo zuri, fulani leo kasuluhisha kesi hii, watu wamepatana, fulani huyu leo ameongeza uchochezi pale watu wasielewane, anaandika. Siku ya Kiyama kuna kudhihiri haya. Kwa hiyo Tumia ulimi vizuri, tumia ulimi vizuri. Siku moja, kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliza na maswahaba wake, ma aktharu shay'in yadkhulu an-nasu fi an-nari ya Rasulullah. Maswahaba walikuwa ni watu wakereketwa, sio sisi ni wakereketwa kwenye mambo ya kheri, sisi ni wakereketwa kwenye mambo ya shari. Yaani ukisikia fulani kafanya jambo baya, yani wewe ndio azidi, ni safi sana. Sio hivyo, sio hivyo. Mtume Muhammad anauliza na maswahaba, ni yapi, ni vitu gani vingi zaidi vitakavyopelekea kumuingiza mtu motoni? Manake wao wanataka wajikinge na moto. Kwa hiyo wanaulizia wajue ni vitu gani ambavyo hivi sana vitafanya watu waingie motoni. Mtume Muhammad akawaambia, al-lisanu wal-farj, ni ulimi na tupu. Ulimi na tupu ndio vitu ambavyo vitawafanya watu wengi wakaingia motoni. Ulimi wako na tupu yako. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo namna gani unatumia ulimi, lakini pia namna gani unatumia tupu. Namna gani unatumia ulimi? Ukiutumia vibaya ulimi, sijui hatuwezi kuingizana motoni sisi, kwa sababu kila mmoja Mungu ndiye anayemjua. Lakini Mtume ashasema katika vitu ambavyo kwamba vingi vitamfanya mtu akaingia motoni, al-lisanu wal-farji, ni ulimi na tupu. Shairi mmoja alikuwa wakati wa Mtume, kabla ya kuwa na huyo asemekana alikuwa si Muislamu, alikuwa ni hodari, akitaka kusifu anakusifu kweli kweli na mashairi yake, lakini akitaka akuchafue shekhe anakuchafua mara moja. Na hii tunaona watu wengi tunachafua sababu ya maneno tu. Neno moja likianza kutapakaa kwa mtu mmoja, wa pili, wa tatu, limeenea goli nzima, wewe ukapita ni vidole tu, sababu ni ule ulimi tunaotumia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, yoyote anaeleza ubaya, hata kama ni kweli ubaya umefanyika, wewe ikawa unaeleza ubaya, Mtume anasema mtu huyo hatakufa mpaka ile ubaya ataufanya yeye sasa kweli, hata kama si kweli, kama ni sio kweli. Bwana huyu Makuraishi wakamsikia kwamba anataka aende kwa Mtume akasilimu. Makuraishi wakasema, huyu bwana akienda kwa Mtume tumekwisha, akienda kwa Mtume tumekwisha huyu. Kwa sababu gani? Ni hodari, ni fasaha wa kueni wa kusifu. Yaani ukisimama hapa anapokusifia shekhe, watu watakubali tu. Wakamfuata, bwana, tumekuja tumesikia wewe utakwenda kwa Mtume ukasilimu. Ni kweli nitakwenda kwa Mtume nikasilimu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna vitu havipenda wewe upo navyo. Kimoja, wewe ni mlevi. Wewe ni mlevi kweli kweli. Na Mtume hataki pombe, amekataza pombe, itakuwaje? Uendaje kwa Mtume? Utakosa habari zako ukienda kule shekhe, habari zako utazikosa huko utaanza kunywa. Yule bwana akawaambia, sawa, ni kweli, lakini ni ipi faida ya pombe zaidi ya kumfanya mtu aonekane mpumbavu, hana akili na kumdhalilisha? Na ndio ukiangalia ndivyo ilivyo. Hebu angalia mtu aliyokunywa tika tika namna anavyokuwa, anadhalilika tu, aweza akakojoa hapo mbele ya mzazi wake, mbele ya mwanawe, wala hajali. Kwa sababu gani? Maji yashaingia kwenye akili. Sasa wale Makuraishi wakashindwa, manake hoja ya pombe amemaliza hivyo. Wakaenda mwisho wanataka ili wamchukue asiende kwa Mtume, wakamwambia hivi, sisi tutakupa ngamia 100 kama fidia, usiende kwa Mtume Muhammad. Yule bwana ndio hii sasa, mwanadamu ameumbiwa hubu shahawati. Mungu aliyotumba sisi, Mungu ametuumbia kupenda mali, watoto, Na kadhalika. Yule bwana alipoambiwa masuala ya ngamia tu, basi siendi tena bwana. Akapewa ngamia wake 100, lakini anawashunga, anakwenda nyumbani, anafanya nyumbani kwake tu, basi ameanguka amekufa. Makuraishi walifanikiwa kwamba yule bwana hakwenda kwa Mtume, lakini kifo chake kuwa kizuri. Kwa hiyo tumika vizuri kwenye ulimi wako, usitumike vibaya kwenye ulimi wako. Tumia vizuri, fa anta bin nafsi la bil jismi insan. Wewe unakuwa mwanadamu kwa sababu ya nafsi, sio bodi yako. Manake moyo ndio asili ya matamshi. Kitu ili ukitamke kinatokea wapi? Kinatoka moyoni. Kwa hiyo tutumieni ulimi, ndimi zetu vizuri kwenye kupatanisha, kwenye kujenga, kwenye kufanya yale ambayo kwamba yatakuwa na maslahi hasa katika mji wetu, lakini pia na jamii kwa ujumla.
ورفعت عيني للسماء أرى بها